Ndizo picha zimetawala vyombo vya habari kwa muda sasa. Sura kamili ya janga la njaa, na ingawa misaada ya chakula imeanza kuwafikia waathiriwa, la kusikitisha ni kwamba serikali iliyotwikwa jukumu la kudhibiti hali bado inafumbia macho na masikio janga hili.
I think there's a bit of exaggeration because over the last few months I've actually given food worth billions of shillings.
Na pengine jibu kwa serikali ya ukweli wa mambo watalipata katika kijiji hiki cha Kerio hapa Turkana ya Kati, makaburi ya wenyeji waliokufa njaa. Lakini hili pia bado sio jibu sahihi kwa serikali. Haijikanganyi katika kukanusha ukweli wa mambo.
Mimi sijathibitisha mtu yeyote ambaye amekufa na sijapata yote. Labda mkitembea muone amekufa basi mtaniambia.
Katika vijiji jirani wengine wanaaminika kufa njaa, akiwemo mama mjamzito wa miezi 8. Waliosalia wanabeba kifo chao mikononi, kwani hawajapata cha kutia kinywani kwa siku nyingi. Watoto na wakongwe wakilemazwa na makali ya njaa, na huku wakisubiri vyakula vya misaada kutoka kwa Wakenya kupitia kampeni ya kuwaokoa Wakenya au wenye njaa ya Kenyans for Kenya. Waziri Murugi anasema kwamba serikali imetenga shilingi bilioni 10.5 kukabiliana na njaa.
We have already passed a budget of 10.5 billion for mitigation of this drought. So I really don't think we can do much more than that.
Hali inazidishwa na ongezeko la wakimbizi kutoka nchi ya Somalia, na raia wa nchi hiyo safari hii hawakimbii mapigano bali ukame. Kambi za wakimbizi ikiwemo Dadaab zinazidi kufurika na wakimbizi walio na utapiamlo. Vituo vya matibabu vimeshindwa kustahimili idadi ya watoto wanaohitaji huduma za dharura kuokoa maisha yao. Wengi hapa wakiwa bado wanaomboleza jamaa zao waliokufa njaa njiani wakija hapa. Watoto wasiotambua yaliyowafika wazazi wao na wazazi waliotizama wanao wakifa njaa. Damaris Kitavi, KTN Leo.